Mtazamaji wa OFFTRACK TV, mambo vipi? Mimi ni Steven Kamil Chua. Moja kwa moja kama tunavyojua kuna bifu zito linaloendelea huko mtandaoni kati ya Harmonize pamoja na mtaalam Rayvanny. Hawa ni wasanii wakali wa mziki wa hapa Tanzania. Sasa imekuwa ni zaidi ya maneno ya kwenye kanga. Kama hiyo inayopigwa huko Instagram imeanza kukolea kiasi kwamba imemvuta Mwijaku pamoja na Idris Sultani na kuingilia kati. Hii ni baada ya mafahali hao wawili waliowahi kuishi katika zizi moja kuanza kutukanana maneno yanayohusisha hata baadhi ya sehemu za viungo vyao vya mwili. Na kama tunavyokumbuka, bifu hilo la wawili hawa halikuanza leo, lilianza kitambo kidogo, kipindi kile Harmonize alivyokuwa akimshtaka Rayvanny kutoka na mtoto mdogo yani Paula. Harmonize alitaka Rayvanny afungwe miaka 30 kwa kosa hilo la kutoka na mtoto mdogo kwa maana ya Paula ambaye alikuwa ni under 18, yani chini ya miaka 18. Lakini mwisho wa siku mama wa mtoto wa kike yani Kajala kutaka mambo yaende mbali, akataka kesi iishie hapo. Hapo ndipo Rayvanny alipomuona Harmonize kuwa ni mnyama, tena ni katili, shetani mwenye roho mbaya. Hivyo ni kwa upande wa Rayvanny, lakini kwa upande wa Harmonize yeye anahisi ile video yake ya utupu iliyovuja chanzo alikuwa ni Rayvanny kupitia kwa Paula. Hayo ndiyo mambo yaliweza kusababisha bifu lao kipindi hicho, lakini bifu limezidi kupamba moto hivi sasa pale ambapo Harmonize alipoandika kwenye mtandao wake wa Instagram akipondea wasanii wanaotoa nyimbo zenye maudhui ya kusifia pombe. Kwa upande wake haikumpendeza Harmonize kwamba alikuwa na maana kwamba ukitunga nyimbo zenye maudhui ya pombe kila siku huko ni kubrandi pombe na kufanya taifa na kuandaa taifa la kesho kuwa ni taifa la pombe. Hivyo ikamfanya Harmonize kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na swala la wasanii kuimba nyimbo za pombe. Lakini kwa upande wa Rayvanny yeye kwake alichukulia kama ni kijembe na kuamua kumjibu Harmonize maneno ya dharau. Rayvanny alimwambia Harmonize kuwa wakati wewe unauza mitumba, mimi nilikuwa nipo studio ninaandaa nyimbo inayohusu pombe, utaniambia nini wewe? Tena Rayvanny akamjibu Harmonize kuwa hata hizo nyimbo unazojisifu nazo zilitendi wakati huo niliandika mimi, kama vile wimbo wa Paranawe niliandaa mimi kwa asilimia 99. Haikuishia hapo, Rayvanny alimwambia Harmonize kuwa alikuwa ni mshikaji wake sana, ila kwa sasa anamfuta katika listi ya wanawe, katika listi ya washikaji zake kutokana Harmonize kutaka Rayvanny afungwe miaka 30 baada ya kutoka na Paula wa Kajala. Mtazamaji wa OFFTRACK TV, hii ni kwa ufupi tu na tutazidi kukuletea habari zinazoendelea kati ya Harmonize na mzee mzima Rayvanny. Na bifu lao alikuishia hapa, ila usiache kusubscribe OFFTRACK TV. Mimi ni Steven Kamil Chua. Asante.